Utafiti uliofanywa na taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI, kati ya watu 379 wanaoshiriki ukahaba jijini Nairobi mnamo mwaka wa 2020 ulifichua kisa kimoja cha kisonono sugu.
Hakitibiki hata kidogo, na tuliangalia madawa more than 17.
Aliyegunduliwa kuwa na aina hiyo ya kisonono ni mwanamke wa umri wa kati ya miaka 38 hadi 49.
What can you give them so that you treat the gonorrhea if it's resistance to like all the drugs that are readily available? What can you do? This is the problem.
Ndio kizungumkuti wanachosalia nacho wataalamu wa afya, ila kwa sasa ni kuzuia kuenea kisonono sugu.
It's possible that the other clients also who have got a multi-drug resistance gonorrhea. So in theory, it is possible to transmit this gonorrhea to many people.
Dalili za kisonono sugu miongoni mwa wanaume: kutokwa na usaha katika mrija wa mkojo, maumivu na kuwashwa wakati wa kukojoa na hata kushindwa kutoa mkojo.
And you are not able to pass urine, go to hospital, and then they have to open that stricture, and it can be quite an uncomfortable experience.
Miongoni mwa wanawake ni kutokwa na usaha na maambukizi ya mirija ya ova.
It's even possible to give birth to a child who catches the gonorrhea during that process, and then they have problems with the eye.
Wataalamu wa afya wana ushauri gani kwa wananchi?
People need to go back to when HIV was new, when people were very alert about ABC, abstinence, being faithful, and using condoms and so on.
Ben Kerera, K24, Nairobi.